Kuna watu kuanzia usiku wa leo mtaanza kuona maono. Hujafunga bule. Hapo ulipo sasa una nguvu. Una nini? Nilitaka upakwe mafuta kwanza, ndiyo sasa uwe na nguvu ya kubomoa msingi. Dakika zijazo hasa za kufanya nini? Msingi wa Tanzania ulio muovu tunaubomoa sasa hivi, na usiku huu tunajenga msingi wa kiroho wenye uwezo wa kuwabeba mashahidi wawili. Narudia tena, taifa la Israeli halishindwi kwa sababu ya msingi wake. Hata linapokosea kosea, wanapelekwa tu Misri, wanarudishwa, wanakosea tena, wanapelekwa Babiloni, wanarudishwa, wanakosea tena, wakapelekwa miaka 2000 wakarudishwa. Kwa nini? Kwa ajili ya msingi. Na usiku huu tunataka kubomoa msingi wa uovu uliopo. Tunataka tujenge msingi wenye kuwabeba mashahidi wawili na mizeituni miwili. Hata kama unachechemea, utabaki kwenye msingi huo, ili akija mnyama unamfyatua, na baadaye parapanda ya mwisho inalia, tunakwenda zetu. Nataka ujiulize mwenyewe kwa matendo yako wewe hayo, Yesu akija unaenda mbinguni? Ujipeleze mwenyewe kwa matendo yako wewe hayo ambayo hata mimi siyajui, si unajua wewe? Yesu akija unarudi mbinguni wewe unaenda? Mataifa yana misingi. Taifa la Marekani, rais wao wa kwanza alikuwa anaitwa George Washington, ndiye aliyewekea msingi. Taifa la Marekani mpaka leo lina vituo vya kijeshi 800 duniani kwenye nchi tofauti tofauti. Sio kwa lengo la yenyewe kujilinda, kwa lengo ya kuyalinda mataifa yale yasije kuwa na uchumi mkubwa kuliko Marekani. Si kama umenielewa? Hujanielewa? Hujanielewa? Baba wa taifa la Marekani George Washington ameisuka Amerika. Mpaka leo jana, taifa la Marekani lina vituo vya kijeshi kwenye mataifa mbalimbali duniani, vituo 800. Vituo hivyo kwenye mataifa mbalimbali sio kwa sababu vituo vile vililinde taifa la Marekani. Vituo vile viyalinde mataifa yale yasije yakaibuka kuwa na uchumi mkubwa yakawashinda. Na ndio maana kila akichomoza mmoja anagongwa ko, una mabomu ya nyuklia, tulia. Hana nyuklia yote. Na sisi tumegongwa juzi juzi. Tumeambiwa hakuna kupewa visa. Tumeambiwa hakuna kwenda Marekani. Taifa la pili duniani linalofuata kuwa na vituo vingi vya kijeshi lina vituo 8. Hebu ona tofauti. Hebu ona tofauti. Taifa linalofuata ambao na lenyewe lina vituo vingi vya kijeshi duniani lina 8. Marekani na 800. Kenya hapa kipo. Na ni vituo vikubwa mpaka Uarabuni vipo, Bahrain vipo, Kuwait vipo, Indonesia vipo, vikubwa. Kwa hiyo wewe ukileta longolongo upigwi kutokea Marekani, unapigwa kutokea Kenya. Wameimarisha msingi wao kwamba taifa lao liendelee kuwa kubwa kule mbele. Kuna taifa la Urusi lina baba yake, sasa hayo hayanihusu. Taifa la Tanzania, msingi wetu ukoje? Ni msingi lije liwe taifa kubwa au ni msingi wa uchawa? Subiri kwanza. Ni msingi wa hili taifa lizuke na lenyewe liwe kubwa baadaye, au ni msingi tu wa kawaida tuishi bora mkono kinywani? Mimi sijakosoa msingi wowote. Whether tunao mbaya au mzuri, kwa sababu wakati mimi nazaliwa unawekwa msingi haukuwepo.
Mimi leo nitaamuru kila kibovu kilicho Tanzania, bomoa, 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 bomoa mpaka msingini, na usiku wa leo nitaweka msingi wa haki na amani ndani ya Tanzania. Mtu aseme haleluya. Sina hakika Mwalimu Nyerere alifukia nini wapi. Sina hakika alizindikwa wapi na nani kwa nia ipi. Sina hakika na mambo mengi, na kwa sababu sina hakika, baadaye niishi kwenye msingi ambao siujui kama alivyofundisha askofu, na mimi nataka niwe na hakika. Ni afadhali nimepokea nguvu leo, sasa nataka kubomoa bomoa mpaka msingini. Ndani ya dakika 5 kwa upako nilioupata, msingi utakuwa umetawanyika wote na nitajenga msingi mpya. Sema bomoa. Yaani hauhitaji dakika nyingi. Bahati nzuri sema mainjinia huwa wanasomea kujenga majengo. Kubomoa haihitaji kusomea. Kubomoa inasomewa. Kwa hiyo kubomoa haihitaji hela nyingi. Kujenga ndio tunahitaji fundi. Leo hapa nilikuwa nasubiri kila mtu awe Elia au awe Musa, awe amejaa nguvu. Umejaa nguvu lakini hujijui umejaa nguvu. Ukianza kubomoa utaanza kuona kwenye maono ulivyoangusha majengo ya uovu na mahema ya uovu na chuma za uovu. Sema bomoa. Kila nchi sema raha yake ni ustawi wa watu wake. Kweli si kweli? Kila nchi raha yake ni watu wastawi. Je, Tanzania tunastawi? Sijijibu. Wewe utajibu. Je, msingi wetu uko sawa? Sina jibu. Ila nasema kwa sababu wakati unawekwa nilikuwa sipo, ili nijihakikishie kwamba msingi ni mzuri na future ijayo ya watoto na watoto wa watoto na mashahidi na tuijenge vizuri. Tunabomoa. Kama kwenye kubomoa tukajikuta kumbe kuna bahati mbaya, kuna mtu tunambomolea, ujue sio nia yetu. Nia yetu ilikuwa ni kubomoa misingi ya uovu na kujenga misingi ya haki. Watu waseme kwa jina la Yesu, ninabomoa mara ya kwanza mazindiko ya Tanzania, na yabomoa kwa damu ya Yesu, nabomoa kwa damu ya Yesu, ninabomoa kwa damu ya Yesu, nabomoa kwa damu ya Yesu mazindiko ya Tanzania, mazindiko juu ya mlima Kilimanjaro, mazindiko katika bahari ya Tanganyika, kwenye ziwa Tanganyika, ziwa Victoria, nabomoa, nabomoa kwa damu ya Yesu. Tulia kidogo. Kila madhabahu iliyojengwa, kama ambavyo Ibrahimu alijenga madhabahu akajenga taifa akawa na maagano. Inawezekana Tanzania kuna madhabahu imejengwa na kuna maagano, na ndipo tunaposimama. Inawezekana. Mimi nilikuwa mbunge. Inawezekana kwa sababu taifa la Marekani limeanza na mahujaji kutoka Ulaya, mataifa 13. Walionyeshwa na Mungu kuna nchi wakaenda mahujaji wale walikuwa ni walokole, watu wa kimungu, wakatoka mataifa 13 ya Ulaya wakaianza Marekani. Ndio maana kwenye dola ya Marekani imeandikwa kwa Mungu ndio tegemeo letu. Muulize mwenzako, hela yako imeandikwaje? Kwa hiyo unaona msingi wake. Sijasema wa kwetu ni mbaya, lakini kuna tatizo gani nikiitakia nchi yetu msingi mzuri? Kwa tatizo liko wapi? Sasa najua sasa kwenye kubomoa inawezekana yuko mnufaika wa msingi ambao sio mzuri. Nikiwa nabomoa atabomokea ndani, utanifanyia POLE, pole. Sikulenga kubomoa wewe, nilitaka nitengeneze msingi ili watoto wa Tanzania na Tanzania inayokuja iwe salama. Tanzania mpya inakuja. Moe. Utabomoa mambo matatu.
La kwanza, msingi wowote wa uovu Tanzania uliopo, bomoa. Cha pili utakachobomoa, mazindiko. Kama kuna zindiko la nchi ambalo liliwekwa kabla ya nchi kuwepo, bomoa. Kama kuna madhabahu ambayo ndio inaibeba Tanzania, yani Tanzania tuko kwenye madhabahu fulani tumebebwa na hatuwezi kujenga zaidi au kujenga ndani, lazima tuwe mle mle ndani, mle mle ndani, bomoa. Kama yuko kuhani sasa wa hiyo madhabahu ya kichawi, na yeye chinja, kama yupo. Kama hayupo, alhamdulillahi rabbil alamin, lakini kama yupo, chinja. Tanzania ina vitu viwili vikubwa sana. Unapenda nikwambie? Duniani milima mirefu kuliko wote ni ile Himalayas. Lakini Afrika, Kilimanjaro ndiyo mlima mrefu kuliko yote Afrika. Kwa hiyo sisi Tanzania kwa jina lingine tunaitwa paa la Afrika. Umenielewa? Yaani we are on the top of Africa. Halafu Tanzania, jambo la pili, ina ziwa Tanganyika. Nalo lina kina kirefu kuliko maziwa yote Afrika. Kwa hiyo sisi pia tunaitwa sakafu ya Afrika. Kwa hiyo juu sana tupo, chini sana tupo, wengine wote Kenya, Uganda, Burundi, wapi wako hapa katikati. We are the deepest and we are the highest. Na ndio maana nakwambia mimi, Mungu anakuja kutokea Tanzania akichechemea, akitambaa kuiendea dunia. Utakuja kuniambia, maana wewe na mimi tutakuwa hai na wewe utakuwa mshiriki wa mambo hayo, maana wewe ndio Elia Bwana, wewe ndio Musa Bwana. Piga kelele, shanda kapasata shaka pasatata shako sokoto shakapa. Kuna mwingine naongea ana maswali, naelewa, kwa sababu kila 12 Tomaso yupo, jambo la kawaida, ila hakuna nilichosema mimi kikamwagika. Nitakuwepo, utasema baba alisema. Kinachoisumbua Tanzania ni msingi. Msingi kama umeharibika, kina Gwajima wenye haki hata wakiingia bungeni watafanya nini? Umenielewa sasa? Tutengeneze msingi. Sukume sukume mwenzako, mwambie kwenye msingi sasa, amka amka amka. Kwa nini nimeweka kubomoa msingi mwishoni? Baada ya wewe kuwa umepata fimbo, unabomoa ukiwa na nini? Tuimbe sasa. Halafu ni dakika ngapi tu kubomoa? Hakuna fundi. Inawezekana hali yangu ngumu ya maisha inasababishwa na msingi wa nchi. Inawezekana hali yangu ngumu inasababishwa na msingi. Na bomoa, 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 bomoa. Unaanza kutambaa sasa zindiko la nchi kama lipo, bomoa. Unabomoa madhabahu ya maagano kama ipo, bomoa. Unatafuta kuhani ni nani aliyezindika, chinja, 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 chinja. Unaanza kutembea mikoani sasa, unaanzia Dar es Salaam, huyo Pwani, huyo Dodoma, huyo unaingia Morogoro. Ukimaliza mikoa, Mungu makofi makubwa kabisa. Shike mkono mwenzako, mwambie msingi wa uovu Tanzania umebomoka. Mbona usemi kwa ujasiri, umebomolewa wewe au vipi? Sema kwa sauti, malaika wasikie. Msingi wa uovu Tanzania umebomoka. Pigie Bwana makofi. Muulize mwenzako, umebomolewa na nini?
Mwambie umesahau fimbo ya Musa. Pigie Bwana makofi. Sasa tunajenga msingi sasa kwenye ulimwengu wa roho, msingi wa kubeba muujiza wako, msingi wa kuwabeba mashahidi watakaotambaa kutokea Tanzania ili wawe baraka katika dunia, msingi ambao Tanzania kama nchi itakuwa baraka duniani. Narudia tena, Tanzania kama nchi itakuwa baraka. Haya maneno yatatokea wewe ukiwa hujatwaliwa kwenda mbinguni, na utakuwa sehemu ya baraka hiyo. Sasa kujenga kunahitaji mjenzi. Kubomoa ni yeyote, hata kipofu anabomoa ukimpa chuma tu, ili mradi asiumie mwenyewe. Tunataka kujenga sasa, tuweke msingi wa haki na amani. Haki inaanza kwanza, alafu ina mtoto wake anaitwa nani? Sio amani tu, haki na amani. Jenge msingi wa maendeleo, jenge msingi wa kujali watu, jenge msingi wa kuhurumia, jenge msingi wa kutokumwaga damu katika nchi ya Tanzania. Jenge msingi. Tunajenga, tunajenga. Jenga msingi wa Tanzania imara, Tanzania ambayo watu wake wanajaliwa kwanza vitu baadaye. Nani yuko tayari tujenge msingi? Tutasema tunajenga msingi wa haki na amani, msingi kwenye elimu, msingi kwenye afya, msingi kwenye bima, msingi kwenye jeshi, msingi kwenye dini, msingi kwenye madhehebu, msingi kwa watoto. Tunajenga, yani ukiwa umefumba macho unaanza kujenga msingi namna hiyo, na unaweka matofali ya neno la Mungu. Nani yuko tayari tujenge? Sasa nyosha mikono kutakase kwa ajili ya ujenzi wa msingi. Na Askofu Gideon atatualika, maana yeye ni mtume wa msingi, atatuongoza. Inua mikono, sema kwa damu ya Yesu. Baba, sema kwa sauti, Baba, umenipa neema leo ya kuwa mjenzi wa msingi mtakatifu wa Tanzania, baada ya kuwa nimebomoa misingi ya uovu na kafara zake na mazindiko yake kwa damu ya Yesu. Kila damu iliyomwagika na inyamazisha. Kama ilimwagika kwa ajili ya zindiko, nyamaza. Kila mtu aliyeuawa juu ya mlima au chini ya bahari au kwenye mto au kwenye pori, na damu inayolia na inyamazisha. Kama ni damu ya mazindiko, na kataa. Sasa najenga msingi.